Miaka 6 baada ya mauaji ya mtoto Samantha Pendo katika ghasia za baada ya uchaguzi wa 2017,
Hayo mambo mi nashukuru sana DPPO kwa kusema hivyo, juu at the end of the day tunaona light at the end of the tunnel, juu ni kama sasa ile justice nilikuwa nalilia ni kama iko karibu kutimizwa.
mkono wa sheria hatimaye unaonekana kuwafikia washukiwa.
Kila time unajua tukiona wale watoto rika yake wanatembea wanacheza, lazima tujiulize kwamba saizi angekuwa wapi, saizi angekuwa anafanya nini, saizi angekuwa mtu aina gani, unaona.
Katika orodha ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ya wanaotarajiwa kizimbani kuhusiana na mauaji hayo ni pamoja na kamishna wa polisi, afisa mkuu mwandamizi wa polisi, msimamizi msaidizi wa polisi, mkaguzi mkuu wa polisi, inspekta 6 wa polisi, sajini mwandamizi na sajini. Katika taarifa yake, Noordin Haji anasema uchunguzi ulibaini kuwa maafisa hao wa polisi wanaweza kuwa walihusika na mauaji ya mtoto Pendo, miongoni mwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kuvamia nyumba za raia wasio na hatia, wasio na silaha na kufanya ukatili kama sehemu ya mashambulizi yaliyopangwa na kuenea dhidi ya raia katika maeneo hayo. Baadhi ya maafisa hao wameondoka kikosini huku wengine wakiendelea kuhudumu. Wote walisambazwa katika sehemu mbalimbali za kaunti ya Kisumu zikiwemo Kachok, Nyalenda, Nyamasaria, Kondele na Obunga, ambazo uchunguzi wa IPOA ulibaini kuwa vitovu vya ukatili wa unyanyasaji, dhuluma zilizotendewa raia wasio na silaha wala hatia. Haji pia amesema ameridhishwa na ushahidi chini ya sheria ya uhalifu wa kimataifa ya mwaka 2008, na hiyo inapendekeza mashtaka ya mauaji, ubakaji na utesaji kama uhalifu dhidi ya binadamu. Japo Haji amekariri kuwa watuhumiwa hawana hatia hadi ithibitishwe, amesema majina yao yamebanwa ili kuhakikisha wahusika pamoja na mashahidi wako salama. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.